Vile vile nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitowapongeza kwa kazi kubwa mlioifanya ya kulinda mali za chama kipindi cha vurugu za Oktoba 29. Hakika mlifanya kazi kubwa, hongereni sana. Ndugu vijana wenzangu, wote tumesikia taarifa mbalimbali kwa watu wanajipanga kufanya maandamano mengine. Wimbo huu ndio wimbo ambao tulisikia Oktoba 29. Na miongoni mwa viongozi wa vyama vya siasa vile 19 vyenye usajili wanaonekana ni sehemu ya ajenda hii kama ilivyokuwa huko nyuma. Sote hatima na madhara ya wao wanayoita maandamano ambayo ni vurugu, sote tuliona na sote tulisikia. Lakini miongoni ya iliyokuwa changamoto au miongoni mwa madhara yaliyotokea, yote mlijiona, ni kuchomwa kwa mali za Chama cha Mapinduzi, ni kuchomwa kwa mali za Jumuiya ya Umoja wa Vijana. Mara ya kwanza tulionyesha ukomavu na ustahimilivu ambavyo kimsingi sio jadi ya kijana na sio asili ya kijana. Lakini nataka niwaambie, mara hii wakithubutu hata kuchoma fagio la chooni linalomilikiwa na Chama cha Mapinduzi, hatutakubali tena. Hatutakubali tena, na sisi tutawaonesha nguvu ya vijana wa Chama cha Mapinduzi, na nataka niwahakikishie wataona nguvu ya vijana hao, na wasidhani kukaa kwetu kimya sio kwamba hatuwezi. Dawa ya moto ni moto.